Hola, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza kupitia mada hii ya Mjue Yesu ambayo tulianza kwa muda, kwa vipengele vimefika vipengele au sehemu 20. Kwa hiyo tulijifunza kwamba Yesu ni Bwana, ni mwana wa Mungu. Kwanza tukajifunza kama mwana wa Mungu, hatimaye tukajifunza kwamba Yesu ni mfalme, na tumejifunza mara ya mwisho kwamba Yesu ni Bwana. Tukaingia kwenye kisehemu kingine kinachoongelea kwamba Yesu ni Kristo. Kwa tunaendelea kuona namna ambavyo neno la Mungu linatuonyesha kwamba huyu Yesu ndiye Kristo. Na tulivyoanza nilielezea kidogo maana ya Kristo, na leo nitaendelea kuelezea kwa kichwa kipya ambacho kinasema Kristo alikwisha kuja, ni Yesu. Nimesema hivi kwa sababu kuna watu ambao bado wanaendelea kumsubiri Kristo aje. Wanaendelea kumsubiri Mwokozi. Yaani Yesu, wao hawaamini kama Yesu ndiye Mwokozi mwenyewe ambaye alikusudiwa aje. Na hii haijaanza siku hizi hizi tu. Hii habari ya kutokuamini kwamba Yesu ni Kristo ilianza na ndugu anaitwa Yohana Mbatizaji. Tena hapa nimekumbuka, ngoja nikusomee kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11. Tunamwona Yohana Mbatizaji akiwa na mashaka juu ya Kristo. Huyu Kristo huyu tulikuwa tunamtarajia aje, ndio huyu Yesu au kuna mwingine? Ngoja nikusomee tu hapa kwenye Mathayo 11 kidogo. Naanza na mstari wa pili, anasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo ya Kristo, Biblia nyingine zinasema kazi za Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Kazi za Kristo. Alikuwa anamuulizia Kristo. Alikuwa hana uhakika kwamba Yesu ndiye Kristo. Lakini cha kushangaza, huyu Yohana Mbatizaji ndiye aliyembatiza Yesu. Alimbatiza Yesu na alijua kwamba huyu niliyembatiza mimi ndio Kristo. Kwa hiyo ilipita muda, baada ya kupita ule muda kuna matarajio alikuwa nayo. Na ndio matarajio ambayo watu wengi katika miongoni mwa Wayahudi au Waebrania tuseme wanayo kuhusu Kristo. Walikuwa na matarajio yao kuhusu Kristo. Sasa wakaona hayo hayaonekani kwa Yesu ambaye anajiita yeye ndo Kristo, lakini vile vitu, zile dalili za Kristo zile hazionekani. Lakini huyu Yohana hapa anasema alivyosikia kuhusu kazi za Kristo. Yaani kazi za Kristo ndio hizo dalili za Kristo. Kristo alikuja, wakamuona, wakamkataa, wakampuuza kabisa. Walipomkataa, walivyokosa kumwamini Kristo, hangejidhihirisha kwao zaidi. Ndiyo kanuni ya Mungu. Amekuletea Kristo, umemkataa. Sasa atafanyaje? Sasa atakulazimisha? Kwa kuna watu ambao mpaka sasa hivi hawaamini kwamba Yesu au Kristo alikwisha kuja. Ni muhimu kuona kabisa jinsi Biblia inavyosema kwamba huyo Kristo wanaomsubiri mpaka sasa alikwisha kuja, na kulikuwa na ishara za kuja kwa Kristo. Waliziona zote kabisa. Waliziona ishara zote za kuja kwa Kristo, lakini hawakuamini. Alifanya ishara, alifanya miujiza, alifanya matendo makuu, alifanya vitu vikubwa sana. Na kama haitoshi, akafa kama vile unabii ulivyosema, akafufuka siku ya tatu kama vile unabii ulivyosema, kama maandiko yanavyosema. Lakini hawakuamini, walichagua kutokumwamini. Kwa hiyo leo nataka nikusomee kutoka kwenye Mathayo tena sura ya 19 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 17. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine u Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Akamwambia, na ninyi mwanenaje mimi kuwa ni nani? Na ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo swali la huyu Kristo ni nani ni swali ambalo watu walikuwa wakijiuliza tokea akiwepo mwenyewe hapa duniani. Kwa hiyo watu walikuwa wakijiuliza, lakini kwa kubisha tu, kwa kubishana au kwa kuwa na machaguo yao wenyewe tu walikuwa wana preferences zao za Kristo. Wange prefer Kristo awe nani. Kwa hiyo Yesu hapa ana actually ni Mungu ndo anaye liaddress hili jambo kwa ujumla wake. Huko nyuma tumejifunza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio? Hapa inaonyesha, samahani, ufunuo unaonyesha ufunuo aliopewa Mtume Petro. Ameambiwa kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Biblia yenyewe sio hapo tu, na katika maeneo mengi kweli kweli inaonyesha kwamba Kristo ni Yesu, Yesu ndiye Kristo. Ukitaka kujifunza vizuri au ukitaka kuelewa vizuri sehemu hii, anzia na sehemu ya 20 ambayo tumeanza kuongelea maana ya Kristo, kwamba Kristo maana yake nini. Nilitoa na mifano mizuri tu ambayo ukifuatilia utapata mwanga mzuri wa kukusaidia kutafakari zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza ni kwamba kama watu hawataamini ya kwamba huyu Yesu ndiye Kristo, hawaamini kwa sababu Biblia imesema, hawaamini tena kwa sababu watu wanasema walioshuhudia, hawaamini kwa sababu ya kazi alizozifanya. Kazi alizozifanya zilikuwa ni ishara za Kristo. Kila ujio wa au ufunuo wa Mungu ulikuwa na unaambatana na ishara. Kwa mfano, Yohana Mbatizaji yeye alikuja na ishara ya ubatizo. Nimejaribu kujifunza kama kuna unabii wowote wa habari ya ubatizo, sikuona, lakini inaonekana wale watu waliokuwa wanamuuliza Yohana walikuwa wanajua ishara ya Yohana Mbatizaji, ishara ya mtangulizi wa Kristo. Walikuwa wanajua. Hebu ngoja kwanza nikupeleke hapo kwenye kitabu cha Yohana, ni Yohana Mtakatifu ile. Tukiangalia Yohana Mtakatifu, bila shaka sura ya pili pale, Wayahudi walipokuwa wakimuuliza Yohana kwamba wewe ni nani? Niangalie hapo tuisome kidogo kwa uchache. Yohana sura ya pili. Sio sura ya pili, nafikiri ni sura ya kwanza sasa hapo. Yes, sura ya kwanza kuanzia ni sura ya kwanza kuanzia mstari wa 24. No, 24 imeshaelezea sana. Kuanzia mstari, ngoja nianzie mstari wa 15 hapa ambapo Yesu mwenyewe anamshuhudia Bwana Yesu. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji mwenyewe ndiye aliyekuwa anapiga tarumbeta. Anapiga tarumbeta kwamba huyu ni yule ambaye alikuwa anasubiriwa na ulimwengu wote. Basi mstari wa 20, tukianza 20 naye, no, mstari wa 19 anasema, Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye akakiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Kwa hiyo walikuwa wanajua ishara ya Kristo atakapokuja. Kwa hiyo walipomuuliza Yohana Mbatizaji, kwa sababu waliona kuna vitu fulani anavyovifanya Yohana Mbatizaji vinafanana fanana na vya Kristo. Kristo ameelezewa kwamba atafanya vitu kama hivyo. Vitu vipi sasa? Mstari wa 21, wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Kama mimi siye. Akasema mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Kwa hiyo alikuwa anajua kuna ishara kwa kila nabii. Kila nabii alikuwa anakuja na ishara yake. Lakini huyu Kristo, huyu Yesu hakuwa nabii yule tu. Huyu Yesu ni Kristo, na wao walikuwa wanajua ishara za Kristo, zile kazi za Kristo ambazo nimezisoma pale kwenye Mathayo sura ya 11. Hata Yohana Mbatizaji huyu ambaye hapa anawaelimisha Wayahudi wenzie kwamba mimi siye Kristo, ila atakuja yeye Kristo, anakuja, yuko njiani. Naye alibabaika kutokana na kutokutimia kwa matarajio yake. Matarajio ya Yohana kuhusu Kristo yalikuwa ni nini? Kulikuwa na common knowledge ya Kristo atakapokuja atafanya vitu gani. Walikuwa wanajua labda Kristo akija, kitu cha kwanza atakachokifanya atatangaza vita na Warumi, kwa sababu wao walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Kwa hiyo atatangaza vita na Warumi, atawaongoza Wayahudi kupigana na Warumi na kuishinda dola ya Warumi na kuwa mfalme kwa mfano wa ufalme wa Daudi, ufalme wa kimwili. Ndiyo ilikuwa akilini mwao hiyo. Kwa hiyo wakati wote wanapoenda, hata sasa wanapoendelea kusubiri, wanasubiri aje mtawala wa kimwili. Huyo mtawala wa kimwili atawale mazingira ya kimwili, ambaye ndio Kristo. Hawamsubiri Yesu. Maana walikuwa wanasema, kuna wengine wanasema Yesu ni dhaifu, eti alikufa sababu alikufa. Na of course walimuuliza hapo hapo kwamba Bwana, wewe unasema kwamba wewe ndio Kristo alafu unaongelea mambo ya kufa. Mbona tuliambiwa kwamba Kristo atadumu milele? Wewe ni Kristo gani dhaifu? Akawaeleza hasa namna ya huyu Kristo itakavyokuwa, kwa sababu namna yao ya Kristo ilikuwa ni namna ya Kristo, yani mwokozi au mkombozi wa kimwili. Walikuwa wanatarajia kwamba huyu Kristo atakuja kuwakomboa kimwili, lakini hilo halikuwa kusudi. Yani wakati wa ukombozi wa kimwili ulishapita. Maana Mungu alishafanya ukombozi wa kimwili wa Israel mara kadhaa huko nyuma. Aliwakomboa kutoka Misri. Na ukisoma kitabu cha Waamuzi kulikuwa na kombozi nyingi kweli kweli. Ndio pale nimeelezea kwamba kuna makristo wengi. Yaani Musa naye ni Kristo, wale Waamuzi kina Gideoni, kina Samsoni, kina Baraka, wale wote walikuwa ni makristo. Lakini haikufaa kitu ule ukombozi wa kimwili kwao, haukufaa kitu, kwa sababu kila walipokuwa wanakombolewa walikuwa wanarudi kwenye mazingira yale yale, walikuwa wanakombolewa isivyo sawa, wanakombolewa tu kimwili. Kwa hiyo Yesu alipokuja na hata sasa ukombozi wake sio wa namna ya mwili. Tutaendelea kujifunza zaidi katika kipengele kinachofuata.